Mchome, uko vizuri?
Bana, niko vizuri ndugu yangu.
Obrigado.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ushapiga uzi wako wa Simba.
Hii ndo vazi langu pendwa, yani kama Yesu na lile vazi lake ndo mimi na vazi la Simba, yani damu damu. Ukinikuta Mchome lazima ukutane na jezi ya timu yangu.
Taarifa bwana kutoka Msimbazi, Mchome, caretaker Hemed Suleiman Morocco ndiye ataongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwenye michuano ya kimataifa na mchezo unaofuata ni dhidi ya Gaborone ukiwa nyumbani. Kwanza umepokeaje taarifa za Hemed Morocco kujiunga na wekundu wa Msimbazi kama caretaker?
Yaani pale wamefupisha maneno. Yaani kuna baby caretaker. Baby caretaker wakasitisha, wakatoa ile baby wakaleta caretaker, yani mlezi wa watoto. Unajua Hemed Morocco kwanza ana bahati, amshukuru Mungu kwa CV yake na timu anaenda kuifundisha au kuisimamia. Kwa kweli mganga wake sio muongo, kwa sababu Hemed Morocco kwangu mimi simuoni kama ana CV ya kufundisha Simba. Yaani CV yake haijitoshelezi. Unajua Simba tushakuwa klabu kubwa, na unapokuwa klabu kubwa blaza, namba 5 Afrika, huwezi kuwa na makocha wa caretaker. Yaani kwa hivi kocha anaondoka saa 7 mchana, saa 10 jioni unatangaza kocha mwingine. Unapojiita giant wa Afrika huwezi kuwa na mambo ya kizamani kama hayo. Mara kocha wa mpito, mara caretaker, mara sio atasimama kwa muda. Hayo mambo ya kizamani, hayo mambo yafanywa na Namungo na KMC. Sio klabu kama ya Simba. Namba 5 Afrika umeipataje brother? Ahali waga anatokaga kocha asubuhi, jioni ametangazwa mwingine. Klabu kubwa zote Afrika zinafanya huo mfumo. Haya, Hemed Morocco ana CV gani ya kuifundisha Simba? Amepita klabu gani kubwa Afrika au Tanzania kubwa hadi leo hii umwamini ukampe timu? Sema ndo kama hivyo anavyosema yeye mwenyewe, tumemuomba anatusaidia.
Leo nataka kuniambia amekuja kwa ajili ya msaada.
Hemed Morocco sana sema mwenyewe.
Mchome.
Fuatilia interview yake, anasema nimeomba msaada. Wameniomba msaada na wasaidia.
Wasaidia Simba.
Kwa hiyo maana sisi tunasaidiwa. Hey, si msaada. Kwani mtu akisema naweza nikasaidia kama anavyosaidia, hata wangekuja wengine ningewasaidia, tafsiri yake nini? Ni msaada shehe.
Msaada una gondi return.
Msaada sasa ndo sijajua ule msaada wa Morocco ni waaje, tunamlipa au ndo alhamdulillah posho na nini, sijajua kwa kweli. Lakini kitendo cha kusema anatusaidia mimi nimeona ni dharau. Yaani kocha unakuja kutusaidia sisi.
Dharau kivipi? Sasa hivi kama tunavyojua ana kadi nyekundu kocha msaidizi.
Yaani ule Selemani Matola, kocha msaidizi wa wapi yule, ni mshikatimo tu. Kwa sababu wewe makocha sio wanakujaga na wasaidizi wao, akiondoka wanaondoka wote. Wao ni Fadlu ameondoka na makocha wake wote. Matola yupo tu pale kama mlinzi wa timu, lakini mlinzi wa timu sasa Matola ana kazi gani? Ni kocha yule.
Kama kocha msaidizi wa Simba.
Kocha gani bwana? Yaani mimi kitu ninachokiamini ni kitu kimoja. Huyu Hemed Morocco kwa kweli inabidi atuombe radhi watu wa Simba. Huwezi kwenda kutuambia unatusaidia.
Yaani wewe uamini kwenye msaada.
Yaani msaada gani tunakulipa tukulipi? Yaani Hemed Morocco tuambie ni msaada gani unaotoa pale Simba? Kwa sababu tumekuwa approach kama take care kocha. Caretaker tumekuwa approach, tumekulipa, unasemaje ni msaada? Kama hujalipwa sema bana nimewasaidia. Mimi nataka milioni 10 umetoa 500,000. Useme kuna hela uliitaka wakashindwa kukupa hadi utoke mbele ya media utunyanyase. Kwa kweli nimeumia sana na masimango ya kocha.
Lakini sasa taarifa kwa umma ndio ishatoka hivyo. Hemed Morocco ndio atakuwa msimamizi wa Simba katika mchezo ujao wa kimataifa. Tuanze kumzungumzia sasa kuelekea kwenye mchezo huo. Wewe unaona viatu atavivaa vizuri?
Hemed Morocco ashawahi kufundisha klabu gani Tanzania? Namungo alikuwa Geita Gold. Geita Gold si imeshuka daraja. Namungo hakuwa kocha. Alikuwa si mtendaji, si alikuwa nani, alikuwa na cheo kingine tofauti cha ukocha. Sasa Hemed Morocco amekuwa lini kocha wa klabu? Kocha wa Taifa Stars ile pale imekusanya mastaa wa nchi nzima na bado anashindwa kutoboa. Sasa hiyo Simba mastaa wengine mimi simuoni kwa kweli akifanya chochote yule kocha Morocco. Na hawa jamaa hawa Gaborone Wanatoboa kwa Mkapa kwa sababu gani? Timu kambi kakanao Fadlu ameapply falsafa zake. Hizi siku ngapi zilizobaki Fadlu kaondoka. Umeelewa? Unamleta kocha mwingine Hemedi Morocco, ambaye hata timu ya taifa akipanga kikosi watu wanashika kichwa. Yaani Edinado na yeye. Chikola anamwacha. Anamwacha Kevin John, anasema hatuwezi kuita wachezaji wote, ni mzuri lakini timu imejaa. Yaani unamwacha mchezaji mzuri kisa timu imejaa. Alafu leo unaenda mkabidhi timu ile. Amefanya nini? Mimi Hemedi Morocco kwa kweli mimi simuelewi. Na siamini kwenye uwezo wake.
Kwako wewe Mchome.
Kwangu mimi Mchome. Na simuone akitoboa Simba hiyo mechi.
Umeanza kukata tamaa mapema.
Blaza, unaangalia hata na mwendelezo wake. Unaangalia na kwa sababu amepita, yani Simba umemuona wapi Hemedi Morocco? Klabu gani ambayo ilimpropose Hemedi Morocco? Hemedi Morocco akitoka timu ya taifa arudi zake nyumbani. Anapoa. Ana klabu anaifundisha.
Kwa mpito.
Mpito gani? Tafuta kocha. Blaza, timu una hela una? Yaani tuambie. Tuna hela au hatuna? Watu wekee lipa namba tuchange.
Kuchangia timu.
Hey, tupate makocha. Kwa sababu gani? Hemedi Morocco hivyo ligi inaendelea unajua. Unamleta caretaker wa timu. Ligi inaendelea. Ligi haisimami. Kama hamna hela waseme, kwa sababu Hemedi Morocco ata-apply mifumo yake afu anaondoka, anakuja kocha mwingine tena. Wachezaji wanachanganyikiwa. Washabeza mfumo wa Fadlu. Morocco anakuja na mfumo wake. Maana Morocco atapanga kikosi chake tena. Si unanielewa? Anachoona yeye kinafaa. Ina maana anatengeneza mfumo mwingine. Haya, huyo caretaker akiondoka anakuja kocha mwingine. Akisema wachezaji siwataki, nataka wachezaji wengine.
Tunaanza upya.
Tunaanza tena. Kwa hiyo ina maana Simba sisi ni wa 1 2 3 1. 1 2 3 1. 1 2 3 0. Yaani kama mgambo. 1 2 3 1. 1 2 3 1. Yaani uendi mbele. Wakati wenzetu Yanga wana prove kwa sababu gani? Kabla ya usajili wa wachezaji inabidi uanze usajili wa kocha.
Benchi la ufundi.
Benchi la ufundi kwanza. Wakuambie bana wachezaji wanaenda nao mifumo. Unamwona Yanga? Yanga ana uwezo kwa msimu akabadili hata makocha watano na akawa bingwa. Kutokana na quality player alionao. Yaani ni mchezaji ambaye anaingia kwenye kila mfumo kama maji. Unajua maji hayana rangi. Sasa wachezaji wa Yanga ndio wana mifumo hiyo, kila mfumo anaingia. Sasa wewe, yaani mimi viongozi wa Simba wananichosha wallahi kuwazungumzia. Sielewi. Kaanza Mo mwenyekiti mara kakimbia. Kamwachia Fadlu timu. Bana tuliosajili ndio wewe. Fadlu kasepa. Kabaki magoli, wamemleta Morocco. Amna wanaleta kocha mwingine tena. Tuone itakuwaje, lakini mimi siamini sana kwenye hichi kinachoendelea.
Mchawi nani ndani ya Simba? Inasemekana kwamba kuna fukuto fukuto kule ndani.
Mchawi hela. Kocha Fadlu aliingilia anga za watu. Unajua kile kitendo cha Fadlu kuambiwa kwamba wewe ndio unasajili wachezaji, niliamini hichi kitendo kitamtokea puani kwa sababu anaingilia anga za watu. Unajua sisi wenyewe tunafanya interview tuna mipaka eh? Ukiingia anga za watu unapasuka. Yule kaingia anga za watu Fadlu. Kwa hiyo lazima madaraja yatokee, lazima watu wamfelishe kwa maksudi. Alafu warudi wenyewe kitengo chao. Kitengo ambacho waendelee kupiga hela zao, maisha yaende. Yaani pale ndio hiyo hiyo shida tu. Shida ya Simba ni wale wanaosajili basi. Kile kikundi ambacho na magoli yumo ambaye sina mwenyekiti wa Simba sasa hivi.
Kiti.
Sasa kwa kitengo cha usajili zamani. Walikuwa wanasajili kile kina magoli wale na wenzie. Bado matatizo ni yale yale. Kwa hiyo mimi sioni chochote kitachoendelea pale Simba.
Mchome ipo hivi. Hemed Morocco ametangazwa katika michuano ya kimataifa. Vipi kuhusu mechi za ndani za ligi?
Mechi za ndani zitasimama Matola. Hii mechi ya tarehe ngapi kesho kutwa hii? Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja ndugu mwandishi. Hii kitu wewe ushawahi kujiuliza, sijui unajiuliza kama mimi. Mechi ya Fountain Gate kwa nini inakuwaga ya kwanza kwa Simba? Alafu ni Fountain Gate ambayo haijatimia. Msimu uliopita hivyo hivyo haikutimia, tukapewa sisi tukaanza nao. Msimu huu kwanza ngoja, msimu mwaka jana Fountain Gate haikutimia, tukapewa timu tuanze nayo tukawafunga.
Raundi ya pili Fountain Gate ilivyotimia tukasare. Chasambi alirudisha back pass akajifunga, game ikaisha sare 1-1. Msimu huu Fountain Gate haijatimia, tunapewa tena, tuanze nao. Ukiuliza wachezaji nusu, vibali havijatoka. Hivi wewe hili swali, kwa nini matatizo ni kwa hii timu? Alafu hii timu ndo tunaanzaga nayo kwenye ligi. Nikirudi kwenye swali lako la msingi, mechi ya Fountain Gate na Simba, Matola, timu haijatimia ile. Timu haijatimia. Kama kawaida tunapiga goli 5 6 fresh, maisha yataenda. Lakini kwa nini tusianze na Mashujaa, tusianze na Fountain Gate?
Ndio nao.
No, tusianze na Black Stars, tusianze na Dodoma Jiji, tusianze na Tabora United ambayo ndio TRA ya sasa. Kwa nini kila msimu tunaanza na Fountain Gate na ikiwa pungufu? Kwa nini Fountain Gate ikiwa pungufu hawapewi Yanga? Mimi najiulizaga maswali. Sema ndo mpira wa kibongo fresh tunaishi nao.
Hayo tunawaachia wenye mamlaka.
Wenye mamlaka wabaki nayo fresh, lakini ni ngumi ya mgongo hii.
Ngumi ya?
Ngumi ya mgongo, utembee hivi kifua mbele, tunapepeana. Akia Mungu haiwezekani. Wewe uliona wapi hicho kitu? Yaani Simba kama kucheza na Fountain Gate mechi ya pili, basi mechi ya kwanza lazima Fountain Gate. Ya kwanza ya pili lazima hii timu ihusike. Kwa nini? Kwa nini mechi ya ufunguzi ya ligi unamwona Yanga anaenda kucheza na Pamba? Pamba ni mgumu. Umeelewa? Lakini Simba tuna Fountain Gate haijatimia. Ndio hivyo mpira wa kibongo bongo, si unajua ndugu mwandishi.
Mimi nakuuliza Mchome, hivi Selemani Matola hatoshi kukabidhiwa Simba Sports Club sasa na yeye awe mwalimu mkuu
Simba bana, wale makocha Selemani Matola hatoshi. Kwa sababu tuko michuano ya klabu bingwa, tunahitaji kocha mwenye uelewa mkubwa wa mpira wa Afrika. Kocha mwenye uwezo mkubwa wa kufanya mabadiliko, kwamba hapa hii mbinu unaoenda ya kwanza imefeli na tumia mbinu ya pili. Selemani Matola kwanza mimi sijui mpaka sasa hivi anakaaga Simba anafanya nini. Makocha wote wanaondoka na baki yeye. Inaweza kawa kwenye benchi lako la ufundi akawa msaidizi wako, lakini ukiondoka yeye anabaki. Anakuja mwingine msaidizi wake. Akiondoka anabaki. Anabaki anafanya nini?
au ndo waandamizi?
Sasa mwandamizi kwenye timu ndo hao wanaofelishana. Yanga ndio hicho kitu alikikataa. Yanga wakiondoa benchi la ufundi ni wote wanaondoka, wanaleta wengine. Na ndio maana timu ile haina kamjuano. Sasa huwezi jua anaifelisha Simba ni nani, kwa sababu waandamizi pale wengi. Na kama hivi hali kama wanajinasibu kila kukicha tuna mtu wetu mule ndani. Ni nani? Kama ni Selemani Matola au kama ni mtu mwingine utajuaje? Wao waandamizi waondoke, wale watu wafanyakazi wapya.
Unataka wafanya kazi wapi?
Nataka wafanyakazi wapya waje.
Mchome, ukipewa nafasi ya kuishauri klabu yako nini ifanye? Nini ambacho ungependelea kushauri?
Waachane na Mo. Watafute mwekezaji mwingine.
Ili
Achana na Mo, tafute mwekezaji mwingine, maisha yaendelee. Unajua mwekezaji ndo anatukwamisha huyo. Watu hawaelewi tu, Mo ndo anatukwamisha Simba.
yaani muona anakwamisha wapi?
Yaani Mo ndo anakwamisha kwa sababu Mo kwenye sekta ya usajili, timu inaanzia usajili. Sasa usajili unaanzia uanzie wachezaji. Unajua hadi viongozi wanasajiliwa. Tafuta viongozi imara wenye IQ kubwa. Wewe mtendaji mkuu wa Simba umemsikia lini Zubeda? Mtendaji mkuu yule CEO wa Simba yuko wapi? Simuoni.
Umuoni.
Hasikiki. Kazi anazofanya mimi sizielewi. Lakini mwangalie Andre Mtine wa Yanga, utamkuta huku, utamkuta kule, utamkuta kule, mtendaji mkuu, barua imetolewa mtendaji mkuu. Lakini Simba hata barua moja iliyopostiwa ikasema imetolewa na mtendaji mkuu wa Simba. Haipo. Kwa hiyo unaanza kuvunja uongozi, unasuka upya. Ukimaliza kusuka uongozi, unakuja kusuka huku chini sasa, benchi la ufundi, wachezaji, timu inasimama, maisha yanaendelea. Mwanzani akitokea tajiri mwingine, hawa viongozi wa nani, wajumbe wa bodi wanabaki. Wanasafishwa wote, wanaitwa wengine.
Lakini watu walipoliona jina la Barbara Gonzalez kwenye bodi walifurahi sana na wakajua ni kipindi cha neema sasa kwenye nyakati hizi.
Sasa Babla sikaingia kama mjumbe, hajaingia kama kocha wala CEO. Babla aliondoka CEO karudi mjumbe. Mjumbe ni mshauri tu wa kawaida. Tena inawezekana ukawa mfungua kikao na mfungaji, kwa sababu pale kuna mwenyekiti na viongozi wengine wana vyeo. Babla hawezi kuamua chochote kwa sababu yeye ni mjumbe. Angekuwa mtendaji mkuu sawa, lakini ni mjumbe. Kwa sasa hivi Simba bado ni ile ile. Mimi nachowashauri ni kupiga chini.
Mo anawaleta watu wake pale tu kumlindia CV basi. Anaingizwa Azim Dewji, anaingizwa Babra, anaingizwa Magoli. Magoli toka zamani alikuwa upande wa mwekezaji. Magoli alikuwa upande wa Simba.
Kwa upande wa Simba.
Alikuwa upande wa mwekezaji Mo Dewji sasa. Kwa ni watu wake Mo wale. Kondo yale yale tu.
Shukrani sana Mchome.
Pamoja.